Huku uchumi wa Nigeria ukisuasua na ukosefu wa usalama ukiendelea, wagombea wanne wakuu wa urais wanaanza kampeni wiki hii kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi Februari mwaka 2023 katika kinyang'anyiro cha wazi cha kuchukua nafasi ya Rais Muhammadu Buhari. Chini ya miezi 5 kabla ya upigaji kura, hakuna mgombeaji aliyejitokeza wazi, ambapo wagombea wakuu wote wakikabiliana na changamoto kwenye njia yao ya kuelekea kiti cha juu cha kisiasa katika nchi hiyo yenye watu wengi zaidi barani Afrika. Baada ya mihula miwili, Buhari anajiuzuru huku Nigeria ikipambana na mfumuko mkubwa wa bei, uzalishaji wa mafuta kwa kiwango cha chini sana na vikosi vya usalama vinavyopambana na wanajihadi, wapiganaji wanaotaka kujitenga na magenge ya uhalifu nchini kote. Wagombea wakuu wanaojitokeza ni Bola Tinubu, gavana wa zamani wa Lagos na nguli wa chama tawala cha All Progressives Congress au APC, na mgombea wa chama cha upinzani cha PDP Atiku Abubakar, makamu wa rais wa zamani. Wagombea wengine wawili wanapinga ubabe wa APC na PDP, Peter Obi ambaye ni gavana wa zamani wa jimbo akizalisha ufuasi miongoni mwa vijana wa Nigeria, na gavana mwingine wa zamani wa jimbo na waziri wa zamani Rabiu Kwankwaso. Kampeni zimeanza rasmi Jumatano, lakini miezi 5 ni muda mrefu isivyo kawaida kwa Nigeria. Wachambuzi wanasema kuongezeka kwa hatari kwamba mizozo ya vyama na migawanyiko ya kikabila na kidini ya kaskazini kusini itatatiza ukuaji wa uchaguzi. Tangu kurejea kwa demokrasia baada ya utawala wa kijeshi mwaka 1999, uchaguzi wa Nigeria umekuwa na ghasia, ucheleweshaji, madai ya udanganyifu na changamoto za mahakama. Idadi ya wapiga kura pia kwa ujumla imekuwa ndogo nchini Nigeria, asilimia 33 mwaka 2019, na vyama viwili vikuu vimesimamisha wagombea wazee na Wanigeria wengi wachanga kama wanaotoa mabadiliko kidogo. Hilo limeacha nafasi kwa wagombeaji wa vyama vitatu kuibua hisia zinazoongezeka za kupinga uanzishwaji katika kile wachambuzi wanaona kuwa kinyang'anyiro cha uchaguzi chenye ushindani mkubwa. Kuna wagombea 18 wa uraisi, akiwemo mwanamke mmoja. Wapiga kura pia watawachagua wabunge wa Seneti na Congress katika kura ya Februari. Katiba ya Nigeria inawataka wagombea kupata kura nyingi na asilimia 25 ya kura katika theluthi mbili ya nchi, jambo ambalo ni la kuunga mkono muundo wa kikabila na kidini. Nigeria kaskazini ni Waislamu wengi, kusini zaidi ni Wakristo, na kuna zaidi ya makabila 200, makabila makubwa zaidi yakiwa ni Yoruba, Hausa, Fulani na Igbo. Katika makubaliano ambayo hayajaandikwa ya kugawana madaraka yanayojulikana kama kugawa maeneo, urais pia kwa kawaida umezunguka kati ya kaskazini na kusini. Baada ya mihula miwili chini ya Buhari, Muislamu kutoka kaskazini magharibi ilitarajia vyama vikuu vingemchagua mgombea urais kutoka kusini. Lakini PDP iliachana na ugawaji maeneo kwa kumtaja Abubakari, Muislamu wa kaskazini. APC pia iliachana na mazoezi kwa kwenda na tiketi ya Waislamu kwa Waislamu. Tinubu ni Muislamu wa kusini na mgombea wake wa rais Kashi na mgombea makamu wake wa urais Kashim Shettima pia ni Muislamu. APC inasema wakati wa Tinubu kama gavana wa Lagos unaonyesha uzoefu wake wa kisiasa, lakini chama tawala lazima kikabiliane na kutoridhika na usimamizi wa uchumi na mivutano juu ya wagombea wake wa Kiislamu pekee. Timu ya PDP inasema Abubakari ana uzoefu wa ofisi ya umma na ujuzi wa kibiashara wa kukabiliana na uchumi wa Nigeria. Lakini PDP inapambana na mgawanyiko mkubwa. Ushindi wa Abubakari umevuruga sehemu kuu ya wafuasi wa kusini, akiwemo gavana wa jimbo la Rivers Nyesom Wike. Akiwemo gavana wa jimbo la Rivers Nyesom Wike, mdau mashuhuri wa PDP ambaye amevunja safu. PDP na APC wanashughulikia masuala yao wenyewe na vizuizi muhimu vya kisiasa na uhamasishaji wa kura ambavyo havijaathiriwa. Kampeni ya Obi inatumai mgombea wao anaweza kuendeleza kasi yake ya mapema kama mbadala, lakini chama chake cha Leba hakina muundo wa kisiasa unaolingana na APC na PDP nchi nzima. Asia Gamba, Mwanzo TV.